Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC, Thabit Idarusi Faina amesema kufanya hivyo hakuleti taswira nzuri, hivyo amewaomba wananchi kuyalinda na kuyatunza, kwani kufanya hivyo ni kosa kisheria kwa kuhujumu mali za serikali.
Baadhi ya vituo yamebanduliwa na yametolewa. Utaona kwamba Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa kiasi kikubwa imehakikisha imelitoa daftari lile katika kila maeneo kwa lengo la kusaidia wananchi mbalimbali kujiona na kujua vituo vyao kwa urahisi zaidi. Lakini cha kustaajabisha na cha kusikitisha zaidi na kitendo ambacho labda ambacho kinapaswa kilaniwe katika jamii yetu hii, basi ni kulibandua lile daftari, kwa sababu huikomoi Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar peke yake, bali unamkomoa mwananchi ambaye alitakiwa apate fursa ya kujua kituo chake kabla ya siku kufika. Hivyo kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama, tunatarajia hawa ambao wamefanya tukio hili basi waweze kudhibitiwa kwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu walichokifanya ni uvunjifu wa sheria na kutokutimiza yale matakwa ya kisheria ya kuwataka wananchi wote waweze kujiona kabla siku 7 katika daftari la kudumu la wapiga kura.
Hata hivyo, mkurugenzi huyo ameyataja baadhi ya maeneo yaliyofanyiwa hujuma hizo kuwa ni pamoja na mkoani kisiwani Pemba, maeneo ya Chake Chake, Wete, Micheweni na kwa upande wa Unguja ni maeneo ya Daraja Bovu na Nungwi.
Hadi sasa tumepokea kuna vituo kadhaa kwa upande wa mkoani, tumepokea taarifa kadhaa upande wa Chake Chake, tumepokea taarifa kadhaa upande wa Wete na Micheweni kwa idadi tofauti katika vituo hivi. Lakini pia tumepokea taarifa maeneo ya Daraja Bovu, Nungwi, wilaya Kaskazini A, sehemu ambayo imesalimika ni maeneo ya Kaskazini B, lakini wilaya ya Mjini napo pia wamepata hilo tatizo. Kiujumla wilaya zote 11 zimeface tatizo hilo. Na hili si daftari la ZEC tu, lakini hata la NEC nalo baadhi ya maeneo pia wamelitoa. Kwa hiyo tunahisi kwamba ni hujuma ambazo zinazofanywa hazileti taswira nzuri katika jamii kwa sasa. Uchapishaji wa daftari zima linaharimu milioni 172 actual. Daftari lote linalotolewa, kopi zote ambazo zinachapishwa ambazo watagaiwa vyama vya siasa. Hizo tulizitenga kopi 17 kwa vyama vya siasa vyote, lakini kopi moja kwa ajili ya kubandikwa katika maeneo yote Unguja na Pemba. Sasa katika hujuma hizi sitakuwa na takwimu za moja kwa moja au namba ya moja kwa moja kusema kwamba hivi sasa tume imepata hasara kiasi gani, lakini kiujumla tume imepata hasara na wananchi wamepata hasara katika maeneo hayo yote yaliyotokea tukio hilo.
Aidha, Faina amewashauri wananchi waliopata hujuma hizo katika vituo vyao kutuma ujumbe kupitia mtandao wa Zantel kwa kutia namba za kitambulisho cha kupigia kura ili kuweza kupata taarifa zao. Khadija Maulidi, ZCTV Habari.